Baada ya mshambuliaji wa klabu ya Yanga Fiston Kalala Mayele kuondoka katika klabu hiyo na kutimkia kunako klabu ya Pyramid, hivi sasa Yanga wameweza kupata saini ya mshambuliaji kutoka nchini Kameruni ambaye alikuwa akipiga katika ligi hiyo ya Kameruni kunako klabu ya Canon Yaounde, ambaye ni kinara wa mabao katika ligi hiyo ama MVP. Yanga imemleta Emmanuel Mahopu ambaye ataungana na washambuliaji kama Kennedy Msonda, Clement Mzize ili kuendelea kukipiga ndani ya klabu ya Yanga. Emmanuel Mahopu inasemekana kuwa ndani ya miaka 5 alikuwa ni goalkeeper na baada ya hapo akaendelea akasogea katika nafasi nyingine ambayo ni ya ushambuliaji, ambapo mpaka sasa amekuwa ni mshambuliaji hatari, na katika takwimu zinaonyesha kwamba michezo 25 ambayo amecheza amepachika mabao 30. Hivyo Fiston Mayele ama pacha wa Fiston Mayele atua ndani ya Jangwani. Hivi punde tunaenda kushuhudia kile ambacho anacho katika medani ya kisoka. Tutulie tu, punde ligi itakapoanza tunaenda kuona maajabu ya Emmanuel Mahopu ambaye ni mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Je, wananchi watakuwa mahali salama baada ya kumkosa Fiston Kalala Mayele na kuletewa Emmanuel Mahopu ambaye inasemekana ni mfumania nyavu mzuri kama ilivyokuwa kwa Mkongomani Fiston Kalala Mayele ambaye hivi sasa hayupo tena katika klabu ya Yanga. Yote kwa yote, tusubiri ligi ianze ili tuweze kuona uwezo wake na umaridadi katika kufumania nyavu za magolikipa. Ni Emmanuel Mahopu ambaye tunaenda kutarajia kuona makubwa, ama Kennedy Msonda au Clement Mzize ambao wapo katika klabu ya Yanga. Tukutane wakati mwingine kuendelea kujuzana habari za kimichezo ambazo zinaendelea kujiri kila siku, na hii ni ZTV.